Swala zima la muonekano katika mapenzi. Mimi naona aibu kusema, naona aibu. Hivi muonekano una nguvu katika mapenzi? Mtazamaji, muonekano una nguvu katika mapenzi? Yaani wewe una mpenzi wako, unaangalia mimi mpenzi wangu hapa nataka aweje, awe hivi awe hivi, hata tukitoka Valentine Day hii mambo yatakuwa mazuri.
Tafeli.
Muonekano una nguvu gani katika mapenzi? Nataka tuanze na Sara.
Kwa upande wangu mimi naona muonekano bwana unamata. Kwa sababu twende mbele turudi nyuma. Wanaume ambao wanajijua ni handsome boy hawababaikagi. Yaani anajua mimi ni mzuri, nitapata mwanamke anayemtaka.
Ndio.
Ni sawa na ukute dem kisu. Utasikia utaniambia nini mimi mzuri wewe?
Mwisho wa siku uzuri unavutana tena na kwa smanku.
Uzuri unavutana, kwa unavutana unavutana. Japokuwa muonekano ukiweka kukiwa na pride ya muonekano sana katika mahusiano, mara nyingi yale mahusiano huwaga hayadumu kwa muda mrefu. Lakini mimi naamini bwana muonekano unamata, kwa sababu hata ukikuta wadada kama ndio yeye ni mbaya, lazima boyfriend wake atakuwa ni mzuri.
Ili mwisho wa siku akitoa kitu
Mwanaume akiwa ni mbaya anataka mwanamke mzuri. Huwezi kukuta mwanaume anataka mwanamke mbaya. Ili hata akienda kwa wenzake, demu wangu kisu, umemuona mshikaji wangu.
ndio
Dada akimposti boyfriend wako, hey, so handsome, romantic, is good looking, ni nani, bichwa hilo linamtoka.
bichwa hilo KPP Media
Lakini ukute wale wenye sura zetu za kipekee, sisi sura zetu za kipekee tulizopewa na Mungu, mtu unakuta anamposti status anaweka kie moja anamficha sura. Why you have to do that?
Jamani. Kwangu mimi lazima mwanaume awe attractive. Yaani nikimaanisha attractive sio kwamba, sorry, not attractive.
mvuto na mvuto ile nini appearance ya
Not sorry, scratch that. Itoe. Sio yani appearance, yani awe smart, awe na muonekano mzuri. Yani awe, yani personality yake iwe nzuri.
personality.
Yani mimi hapa nikisema exactly, lakini sura sijui yani kakaaje, hata kama yani unajua ile seriously moyoni kwangu, yani moyo wake umenipenda mimi, yeye ananifanyia mimi vitu ambavyo navifurahia, ananiambia vitu ambavyo yani love inakuja pale mtu anakuonyesha upendo wa ukweli.
Gentleman kwa ufupi yani.
Kuna mtu mwingine yani mi labda mimi napenda kujuliwa hali, mamako wa jambo, yani kwa mfano hata kama mdogo wangu anauma, mdogo wako anaendeleaje nini, lakini kuna mwanaume mwingine unaweza kumdate mzuri kama nini, lakini hata hana time na watu wako.
Hana hiyo.
Twende basi tukamuone mgonjwa huku.
Ukiamka asubuhi hata ujambo hamna.
Kwanza mmepangwa hapo.
Unajua moyo mzuri anaweza kuwa hata ana jicho hata nanilili limekaa hivi upande, lakini unamuonea pale yale mapenzi anayokupa, ile emotional, ile anavyotaka tu kujua feedback yako, vipi unaendeleaje hivi hivi. Sasa mwanaume mzuri mimi ananipeleka wapi?
Lakini Dela,
Kwanza yani mwanaume mzuri yani ni wavivu kufanya kazi,
Stress
Dela, all in all, all in all Dela, lazima kuna kitu kimoja
stress, wanawake wengi no.
kimoja.
ambacho kwa mwanaume wewe ukasema bwana hiki yani akiona hichi basi mimi oi.
Mi awe na roho ya upendo na kutoa, yani uwe mtoaji kwa kweli. Ukiwa mbaili, yani ukiwa mbaili, yani sio kwamba uwe rich, lakini uwe mbaili, usiwe mbaili, kwa sababu ubaili bwana, yani yani unajua unakaa kwenye tension kwamba huwezi hata kujiachia.
Na wanaume wabaili.
Mimi kwa kweli nimeraiziwa up kutaka nikitaka kitu yani naenda kukipata kwa nia njia yoyote.
Exposable.
Lakini sasa kwa mwanaume mwingine ambaye yuko doubtful, hana hata ile
Mkono wa bilika.
Kuna
hatuwezi kufanya hivi bwana kwa sababu ya hivi. Unajua kuna vitu vingine lazima ujiachie bwana.
mimi mwanaume mbaili bwana.
Sara, kwa upande wako nayo kuna kitu lazima na wewe utakuwa unacho.
Hapo kwenye mbaili umenigusia. Story of my life.
Unaona?
We.
Story of my
Yaani we mpunga tu.
Mimi achana na mpunga, sio mpunga. Kuna yule mwanaume ambaye unajua hana lakini akiwa nacho ana moyo wa kutoa.
Ndio.
Sasa mimi story of my life nilikuwa na date na this guy. Nikaa nahitaji hela ya saluni. Nikamwambia babe, naomba hela ya saluni. Akaniuliza shilingi ngapi? Nikamwambia 40,000. Jibu nilopewa 40,000 sina na 20,000. Nikamwambia 20,000 naenda saluni gani? Sina, nifanyeje? Na ukiangalia sio kama ana uwezo wa kuafford hiyo 40,000,
Hapo
Anayo.
lakini tu by nature ni mbaili na mna mkono wa bilika kwamba sio mtoaji.
40,000 is very cheap.
Ndio.
Anakuambia mimi siwezi kumgharamia mwanamke 40,000 ya saluni. Kwa kweli sio kama I'm after money au ma gold digger. I was out. Like seriously.
Basi sawa.